السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na darsa yetu fil aqida kupitia risala hii adhima Alqasidatu Laamiyah li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na katika darsa ya jana tulisimamia ubeti wa 12 aliposema rahimahullahu ta'ala: wa kadha siratu yumaddu fawqa jahannami famusallamun najin wa akharu muhmalu. Baadhi ya chapa zina famuwahhidun najin wa akharu muhmalu. Tayib, ubeti wa 11 uliopita amezungumzia rahimahullahu ta'ala masala mawili ambayo ni sehemu ya itikadi walionayo ahlus sunnati wal jamaa katika yale ambayo yatajiri na kutokea siku ya kiyama. Mambo hayo ni almizan, kuamini uwepo wa mizani ambayo itayapima matendo ya waja, min hasanatihim wa sayiatihim. Kadhalika watapimwa watu na yatapimwa madaftari ya amali kama tulivyoona jana. Hii mizani ipo, tunaikubali na zimethibiti adilla kwenye kuithibitisha mizani. Kadhalika jambo jingine la pili tumesoma jana ni alhaudh, birika, hodhi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambalo atakirimiwa na watu watakunywa maji katika hodhi hili. Na tukaeleza kwamba wale waumini waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yao ndio watakaostahiki kunywa maji haya. Ama alkufaru walmubtadi'a, ama makafiri kwa mila zao zote, kadhalika wazushi, watu wa bid'a, watazuiwa kunywa maji haya. Tukaeleza wasifu wa hodhi hili ulivyo na maji yake na makarama yaliyopo kwa mujibu wa adilla. Alhamdulillah. Na tukasema kwamba alhaudh, hili birika la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, linatangulia mwanzo kabla ya mizani. Watu wakifufuliwa kutoka kwenye makaburi yao watasimama muda mrefu kwenye uwanja wa hisabu, na baada ya hapo ndiyo jambo la haudh litafuatia, kisha ni mizani, kisha litafuatia jambo lingine hapa, almurur ala sirat, watu kupita katika hiyo sirat. Sasa anaendelea asema wakadha siratu, na vile vile ninaikubali siratu. Maneno haya yanaunganika na yale ya juu, wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi, na ninaikubali mizani na hodhi ambalo arju bi anni, nataraji kwamba hakika mimi minhu, kutoka kwenye hodhi hilo, riyan, kwa ajili ya kukata kiu, anhalu, nitakunywa funda la kwanza. Anaendelea wakadha siratu, na vile vile ninaikubali sirat, ay wa uqirru bisirat. Wakadha siratu, na vile vile ninaikubali siratu, tutaielezea yumaddu fawqa jahannami, inayotandikwa juu ya jahannam. Yumaddu fawqa jahannami, inayotandikwa juu ya jahannam. Asema famusallamun najin, na atakayesalimishwa ndiyo mwenye kuokoka. Famusallamun, na atakayesalimishwa, najin, ndiyo mwenye kuokoka. Chapa zingine zimeandika famuwahidun Na mwenye kumpwekesha Allah, kwa maana mtu wa tauhid, famuwahhidun, na mwenye kumpwekesha Allah, najin, ndiyo mwenye kuokoka. Kuna chapa zimeandika muwahhid, nani anayo hiyo? Aiywa. Kwa hiyo yule mwenye muwahhid atatafsiri hivyo na mwenye musallam atatafsiri hivyo. Famusallamun, na atakayesalimishwa, najin, ndiyo mwenye kuokoka. Wa akharu, na mwingine, wa akharu, na mwingine, na huyu ni yule ambaye hajasalimishwa, adhabu imemkuta. Wa akharu, na mwingine, ay ghairu musallam, ambaye hajasalimishwa na jambo hili. Wa akharu, na mwingine, muhmalu, ataachwa atumbukie motoni. Ay matrukun yasqutu fi jahannam, ni mwenye kuachwa aanguke katika jahannam kwa ubaya wa matendo yake. Tayib. Sasa katika ubeti huu wa 12 unazungumzia moja katika itikadi za ahli sunnati wal jamaa kuhusiana na mambo yatakayojiri akhira. Wa min aqidati ahli sunnati wal jamaa al-iman bis-sirati wa sifatihi kama waradat fil adilla. Na miongoni mwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni kuamini uwepo wa hiyo sirat, tutaielezea na wasifu wake hiyo sirati, kama vile yalivyopokelewa maandiko katika dalili, kama waradat, kama vile yalivyopokelewa maandiko fil adilla, katika dalili. Hili jambo wanalikubali ahli sunnati wal jamaa. Na katika surat Maryam aya 71 sehemu ya aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, na hakuna yeyote miongoni mwenu, in hapo ilipo ni nafia, ay ma minkum, wa in minkum illa wariduha, hakuna miongoni mwenu yeyote isipokuwa ni mwenye kupita katika hiyo sirat, atapita hapo kwenye daraja hilo. Limekuwa hilo kwa Mola wako mlezi ni jambo lililopitishwa hukumu yake. Mufassirini wengi katika ahli sunna wal jamaa wanaeleza hapa wa in minkum illa wariduha ay almururu ala sirat, maana yake hapo ni kupita katika sirat. Wengi katika mufassirin wa ahli sunna wal jamaa wamepita hivyo, akiwemo Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa ubeti huu barakallahu fikum unataja masala ya sirat. As-siratu katika lugha maana yake ni at-tariqul wasi', njia pana. As-sirat lughatan 'inda al-arab ni at-tariqu al-wasi', hiyo ni kilugha. Wa shar'an, na neno as-siratu katika sheria yanqasimu ila qismain, linagawanyika katika sehemu mbili kama wanavyoeleza ahlul ilm. Sehemu ya kwanza as-siratu fi dunya, ni njia katika dunia, kwa maana njia ambayo ipo hapa duniani tumewekewa sisi. Wa huwa siratun ma'nawiyun, nayo hiyo ni njia ya kimaana, huwezi ukaiona au ukaigusa, ni jambo la kimaana. Wa huwa alislam, njia hiyo ni Uislamu. Uislamu ni dini na ni njia. Ukisikia Uislamu ni njia, si kama vile barabara ya Moshi Arusha utatembea ukapita vijiji, huwezi kuiona au kuigusa. Ni siratun ma'nawiyun, ni njia ya kimaana, ni jambo lipo la kiitikadi.
Hii ni moja katika maana ya as-sirat. Falislamu siratun, Uislamu ni njia, lakini ni njia gani? Ma'nawiyun, njia ya nini? Ya kimaana. Alafu kuna njia ya pili wanasema fil akhirah, hii ipo akhirah, wa huwa hissiyun, nayo njia hii ni ya kuonekana, unaiona hasa kama unavyoziona njia zingine. Nayo hii wa huwa almansubu ala matni jahannam, na njia hii ni daraja, jisrun, ni daraja ambalo limetandikwa juu ya kilele cha moto wa jahannam. Daraja hilo watatakiwa watu wote wapite hapo. Wa in minkum illa wariduha, ndio hili. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini hii sirat fil akhirah, kwamba huko akhira katika mambo yatakayojiri watu watapita katika sirat. Wayamuruna fi hadha sirat ala qadri a'malihim, na watapita katika njia hii kwenye hili daraja ambalo limetandikwa juu ya jahannam, watapita hapo kwa kadri ya amali zao. Wale watu ambao wana amali njema sana ambazo zimekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walijipinda katika ulimwengu kwenye kutekeleza dini na kusimamisha ibadat na kujiweka mbali na muharramat wal munkarat, Allah atawakirimu wepesi wa kupita hapa katika njia hii. Watapita kwa wepesi sana kwa sababu ya uzuri wa matendo yao. Ameeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna ambao watapita katika daraja hili kalbarq, kama vile mweko wa umeme, pap, ashapita upande wa pili. Na kuna wengine katarf, kama vile kupepesa jicho, kufumba na kufumbua, ashavuka upande wa pili. Na kuna wengine watapita kwa mwendo kama wa kukimbia, na mwingine kwa mwendo wa kutembea. Na kuna ambao watapita kwa tabu, yazhafun, watapita wakiwa wanatambaa. Fayasqut marra wa yaqifu marra, mara ameanguka, mara amenyanyuka, lakini hivyo hivyo polepole anaanguka, ananyanyuka mpaka atavuka. Wa minhum man la yatajawaz, na kuna katika wao ambaye hatovuka kwa sababu ya ubaya wa matendo yake, hatoweza kuvuka, ataanguka. Na ukiteleza ukianguka tayari umeingia katika jahannam. Yasqutun, wataanguka, wayakauna fi jahannam waliyadhu billah, na wataingia katika jahannam. Basi watakaa humo, ikiwa ni katika muwahidin, ni katika wale waliokufa na tauhid, na ikawa wana baadhi ya matendo mema, lakini tu matendo yao mabaya yamekuwa ni mengi, na Allah kwa hikma yake akaona awaadhibu mwanzo ili kuwatakasa na yale matendo yao, basi hao watakuja kutolewa baadaye, kwa sababu almuwahidun la yukhalladuna fi nnar wa in dakhaluha, wale waliokufa juu ya tauhid, Waislamu muwahidin, hata kama wana madhambi, sisi Ahlus Sunna tunaamini kwamba hawatosalia motoni milele, hata kama wakiingia watasafishwa, wa maaluhum ila aljanna, lakini muishilio wao ni katika janna. Na kuna ambao wana madhambi wanastahiki waingie motoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi, kwa rahma yake, wa lutfihi, na kwa msamaha wake, yaghfiru lahum, atawasamehe wao mabdaiyan, pale mwanzo kabisa wanastahiki moto, lakini atawaingiza peponi. Lakini moto wa milele ni narul kuffar wal munafiqin, moto wa milele bila kutoka ni moto wa makafiri na wanafiki. Hawa watakuwa motoni milele. Sasa hawa watakaoanguka ambao wameshindwa kuvuka kwenye sirat, kuna ambao watabakia humo, ndio mafikio yao kama makafiri na wanafiki, na wale Waislamu waliokadiriwa kuingia motoni kwa sababu ya madhambi yao, wala hawajaonewa, watakaa kwa muda ambao Allah ameutaka, kisha mwishilio wao ni katika janna. Nasallallahu salama. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Madarijus Salikin yaqulu rahimahullahu ta'ala: man thabata ala as-sirati al-ma'nawi fi ad-dunya thabata ala as-sirati al-hissi fi al-akhirah, yule ambaye atathibiti, atasimama imara katika njia ya kimaana, kwa maana katika Uislamu, yule ambaye atasimama imara katika njia ya Uislamu hapa duniani, thabata ala sirati alhissi, huyu ndio ambaye atathibiti juu ya njia ya hisi, hiyo sirati huko akhira ambayo inaonekana. Thabata ala sirati alhissi fi alakhirah, huyo atathibiti katika njia yenye kuonekana huko akhira. Na hapa pana baadhi ya fawaid almutaalliqa bisirat, tutaje baadhi yake ambazo tutaweza kuzielewa. Miongoni mwa hizo umekuja wasifu wake hii sirat katika Sahih Muslim, hadithun thabit, kwamba as-sirat adaqu min as-sayf, ahaddu, afwan, ahaddu min as-sayf, kwamba hii as-sirat ahaddu min as-sayf, ina makali kuliko upanga, inakoa ilivyo, ina makali kuliko upanga. Wa adaqu min ash-sha'ra, na ni nyembamba kuliko unywele. Na hizi ni adilla zinazungumza mambo ya ghaib, nu'minu biha, sisi tunaziamini, hatuna shaka, liannaha adillatun thabita. Ahaddu min as-sayf wa adaqu min ash-sha'ra, kijinjia chembamba sana, watu wanaambiwa wapite hapo. Hii ni hadithi ya Abi Sa'id. Kadhalika imekuja hadithi ya Jabir kwenye kulithibitisha hilo, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, hadithi ya Salman al-Farisi, na wengi katika masahaba wamepokea, na zimekuja riwaya marfu'an na mawqufan ambazo zimenyanyuliwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zingine ni mawquf kwa masahaba. Jambo jingine ambalo nimeshalisema, annasu yamurruna ala sirat ala qadri a'malihim kama fi sahihain, watu watapita katika hii sirat, kwenye hili daraja ambalo limetandikwa juu ya Jahannam, watapita ala qadri a'malihim, kwa kadri ya matendo yao. Lakini jambo jingine ambalo limethibiti, alaihi kalalib, kwamba hii sirat, hili daraja pembezoni mwake zimening'inizwa zile chuma kama huku, kama zile chuma za kutundikia nyama zimetundikwa pembezoni mwa sirat. Mtume akazisifia mithlu shauki sa'dan, kama miba fulani ilikuwa inapatikana katika miji ya Saadani huko, katika wangwa wa kuelekea miji ya Yaman. Hizi huku hizo chuma kalalib, takhtifu man amaddat bihi, zinamnyakua yule ambaye zimemnyokea. Kuna watu watanyakuliwa, hastahiki, akijaribu kukanyaga tu ashachukuliwa, kwa maana hawezi kupita pale. Hizo kalalib zimethibiti, kwa maana kuna vitu maalumu vitakuwa pembezoni mwa sirat, vitawanyakua na kuwachukua wale wote wasiostahiki kupita pale. Nasallallahu salama. Hili jambo limethibiti, wamelipinga jambo hili baadhi ya Mu'tazila wamelipinga, lakini upinzani wao hauna dalili yoyote. Haya, sasa hapa anasema rahimahullahu ta'ala kwenye ubeti wa 12, wa kadha siratu, na vile vile naikubali sirat, yumaddu fawqa jahannami, inayotandikwa juu ya jahannam, famusallamun, na atakayesalimishwa, najin, ndiyo mwenye kuokoka. Kwa maana yupo atakayesalimika atavuka hapo. Wa akharu muhmalu, na mwingine ay ghair musallam, ni mwenye kuachwa atumbukie motoni. Qawluhu famusallamun najin, qala shirrah ay min as-suqut, ataokoka kutokana na kuanguka. Ubeti wa 13 yanatosha hayo. Anasema rahimahullahu ta'ala, wan-naru yaslaha ash-shaqiyyu bihikmatin wa kadha at-taqiyyu ila al-jinani sayadkhulu. Anasema ubeti wa 13 bado anazungumzia mambo ya akhira. Wan-naru yaslaha ash-shaqiyyu bihikmatin, Na moto, wannaru, na moto, yaslaha, anauingia moto huo, ay yadkhulu fiha. Wannaru, na moto, yaslaha, anauingia moto huo, ashaqiyu, aliyemuovu, mtu mbaya. Ashaqiyu, aliyemuovu, bihikmatin, kwa hekima maalumu. Anna Allah subhanahu wa ta'ala qaddara dhalik, Allah amelikadiria hilo na huyo muovu anastahiki. Na wanasema mabdaiyan waliokusudiwa hapa ambao wataingia katika moto ni alkufaru, na wanaweza wakaingia alusah, waovu min almuslimin, lakini si wa kukaa milele motoni. Wannaru, na moto, yaslaha, anauingia moto huo, ashaqiyu, aliyemuovu, bihikmatin, kwa hekima maalumu. Pana waovu min alkufari walmunafiqin wa ghairihim min alusah, wataingia motoni kwa hikma maalumu aijuayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadha taqiyu, na vile vile mcha Mungu, Wakadha taqiyu, na vile vile mcha Mungu, ila aljinani, kuzielekea pepo, ila aljinani, kuzielekea pepo, sayadkhulu, ataingia. Almuttaqun, wacha Mungu mahala pao ni peponi. Attaqiyu almu'minu alamilu bita'ati Allah ta'ala almutajannibu lima naha anhu. Attaqiyu ni mu'min mwenye kufanyia kazi taa, amesimama katika misingi ya Allah na kutekeleza dini ya Allah kama anavyoelekezwa, na amejiepusha kabisa na yaliyokatazwa. Na ikiwa atateleza akafanya dhambi hili na lile, basi ni haraka sana kufanya tauba, kwa sababu waumini wanakosea, wanateleza, lakini hawabakii katika madhambi yao. Wakikumbushwa wanakumbuka na haraka wanafanya tauba. Idha massahum taifu min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, likiwakuta wao lepe pepeso la shaitan wakateleza kidogo, basi ghafla wanamkumbuka Allah na wanarudi katika usawa na kushika njia ya haki. Hawa ndio waumini, hawa ni watu wa peponi insha Allah. Wakadha taqiyu, na vile vile mcha Mungu, ila aljinani. Tumesemaje hapo? Kuzielekea pepo. Aljinanu jamu janna, kuzielekea pepo. Sayadkhulu, ataingia. Min aqidati ahli sunnati wal jamaa al-imanu bil jannati wan nar. Ubeti huu wa 13 pia unaelezea itikadi yetu sisi ahlu sunna wal jamaa kwa haya yatakayotokea yaumul qiyama fil akhirah, kwamba wanaamini ahlu sunna wal jamaa uwepo wa pepo na moto, wa annahuma haqqun, na kwamba hiyo pepo na moto viwili hivyo ni haki, wa huma mawjudatan kabla khalqi alkhalq, na kwamba hiyo pepo na moto viwili hivyo vipo tayari tena kabla ya kuumbwa viumbe, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyothibitisha hayo kwenye Qur'ani kwenye aya mbalimbali. Katika sura Ali Imran kathibitisha uwepo wa pepo, kwenye Bakara amethibitisha uwepo wa moto. Katika sura Ali Imran akazungumzia pepo, uiddat lilmuttaqin, kwamba imeandaliwa hiyo pepo kwa ajili ya wacha Mungu, tayari ishaandaliwa, maujuda. Na akauzungumza moto katika sura al-Baqara, uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Faqad tamma khalquhuma wa i'daduhuma, wanasema ahlu sunna tayari kumetimia kuviumba viwili hivyo, kwa maana moto na pepo, na kuviandaa. Lakini moto umeandaliwa waovu na makafiri, kama vile pepo ilivyoandaliwa waumini na wale muwahidin waliosimama kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na adila ziko nyingi kwamba moto ushaandaliwa na upo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Sahih Muslim, ule wakati aliswali salatul kusuf, alionyeshwa moto katika swala yake, moto ukaletwa mbele yake, bali na pepo akaiona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada ya kumaliza swala akapanda membar akawasimulia masahaba zake, uritu nar wal janna, nimeonyeshwa mimi leo moto na pepo. Nahwa qiblati masjidi hadha, katika upande wa qibla cha msikiti wangu huu imeletwa picha pale ya pepo na moto. Anawasimulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam masahaba zake. Bali anasema Mtume alayhi salam kwa namna alivyoonyeshwa vitu vile, asema raaitu uritu aljanna, nimeonyeshwa pepo mimi. Lau tajarra'tu, imekuja riwaya ay tashajja'tu wa aqdamtu, lao ningepata ujasiri basi hata ningenyosha mkono ningetoka na kichane cha tunda la peponi, alayhi salatu wassalam. Bali akaonyeshwa moto na akawaona baadhi ya watu wa motoni akiwa anaswalisha salatu al-kusuf. Asema nikamuona mwanamke, kama riwaya inavyosema katika Sahih Muslim, raaitu imra'atan, nilimuona mwanamke mmoja, takhdushuha alhirra, yule mwanamke anaparuliwa na paka, paka anamparua mwili wake akimtoa damu. Kwa nini Mtume akawaelezeni? Kwa sababu mwanamke yule habasatha, alimfungia paka yule hapa duniani, alimfungia ndani, hakumpa chakula yule paka, wala hakumwacha ajitembelee mwenyewe ajitafutie riziki yake, hatta matat ju'an, mpaka yule paka akafia huko ndani akiwa na njaa. Na ile ndio adhabu anayopewa na Allah siku ya kiyama motoni, kwa sababu ya kukitesa kiumbe kile. Kaeleza haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na janna wa nar. Bali katika safari yake ya Mi'raj alipopandishwa mbinguni, ameeleza ameiona pepo na akaona baadhi ya neema zake alayhi salatu wassalam, bali akauona moto na akasema pia waraaitu akthar ahliha nisa, na wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Ameelezwa hayo kwa mafundisho aliyopewa na Allah kupitia Jibril. Bali anasema raaitu Amr ibn Luhai al-Khuzai, alimuona Amr ibn Luhai al-Khuzai, yule muarabu wa kwanza kuleta masanamu Makka, alladhi ghayyara dina Ibrahim. Amr ibn Luhai al-Khuzai, bedui wa kwanza huyu ambaye alibadilisha dini ya Waarabu. Waarabu walikuwa wanaishi katika mila ya Nabiullah Ibrahim. Yeye akaenda kutembea Shamu huko, akakuta watu wanaabudu masanamu, akayaleta pale Makka. Ikawa ndio mwanzo wa watu kuacha mila ya Ibrahim na kuanza kuabudu masanamu. Huyu Mtume alayhi salam anasema amemuona finnar yajurru am'aah, hali ya kuwa anayaburuza matumbo yake, matumbo yametoka nje, anaungua akiyaburuta motoni kwa sababu ya ushirikina wake. Ndio Ahlus Sunna wanaamini kwamba pepo na moto vipo tayari, vinasubiri watu wake. Nas'alullaha an yaj'alana min ahli aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Tujikinga kwake subhanahu wa ta'ala kutokana na moto, na Allah aturuzuku pepo. Nasallallahu salam. Lakini jambo jingine linalotajwa, aljannatu wan nar la tafnayan. Ahlus Sunna wanaamini kwamba pepo na moto havimaliziki abadan, havimaliziki wala haviishi. Wale watakaoingia peponi kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala wataambiwa ya ahlal janna khuludun, enyi watu wa peponi ni kukaa humo milele. Watastarehe katika pepo Na hiyo ndio starehe ya milele. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun, na hakika nyumba ya akhira lahiya al-hayawan, ay la hayatun daima, ndiyo maisha ya kudumu lau wangelikuwa watu wanajua. Na kila mmoja atajiona kwamba hakuna mwenye neema huko peponi kama yeye. Hata yule mtu wa mwisho kabisa, pepo ya chini tu, ataona kwamba hakuna aliyekirimiwa kama yeye. Hakuna vifundo huko, wala hakuna uhasidi, husda hazipo huko, husda ni huku tu. Kwa hivyo hata mahasidi wanaokuhusudu wewe, wewe fanya ibada tu, Allah akupe pepo. Huko hakuna vifundo shekhe, ni salamun. Lakini pia hata moto wa makafiri na washirikina ni moto wa milele, haumaliziki. Waumini watatolewa, lakini moto hauishi. Na hao makafiri na washirikina na wanafiki ambao watasalia motoni milele kwa sababu ya kufa katika kufuru zao na shiriki zao, wataungua huko milele, na kila viwiliwili vyao vikiisha vinamea upya. Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Hakika wale waliozikufuru aya zetu kwa makusudi na ujeuri wakaamua kuchagua ukafiri, Allah anasema tutakuja kuwaingiza katika moto wale watakaokufa na ukafiri. Kila zinapoiva ngozi zao, zikiiva vizuri zikaisha, tutawabadilishia ngozi nyingine mpya, liyadhuqu al'adhab, ili waendelee kuionja adhabu. Kadhalika pana mengi yanatajwa, lakini mengine ni haya nimeshayataja, kwamba waumini kuna ambao wataingia katika pepo mwanzo kabisa, na kuna wengine kwa sababu ya madhambi yao, lakini wana imani, itakuwa kuingia kwao peponi ni baada ya kusafishwa kwa kuadhibiwa kwa sababu ya madhambi yao. Hili tunaliamini sisi ahlu sunna, na ni katika sehemu ya kuamini ghaib. Wannaru yaslaha ash-shaqiyu, ni tafsiri yenu hapo, tafsiri yenu. Wannaru, tafsiri, soma tafsiri yako. Wannaru yaslaha, sijasema hivyo, usizungumze unavyotaka wewe. Wannaru yaslaha, hiyo hao unaiachaje sasa? Wannaru yaslaha, ahsant. Ashaqiyu bihikmatin, neno moja moja nimesema. Wakadha taqiyu, wakadha taqiyu ila aljinani sayadkhulu. Inshallah tutaishia hapa, na darasa inayofuatia ya Jumamosi tutaanza ubeti wa 14. Walikulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yusalu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.